Ndugu zangu tuwe makini. Unaona huyu tapeli kaja dukani kwangu hapa, naona akamwibia dogo hapa simu. Cheki hapo, anamlagailagai kusoma soma email hapo, anamwambia simu aiweke kwenye box hapo. Unaona alivyomwambia kwamba simu aiweke kwenye box kama hivyo. Haya, huyu jamaa dogo dogo hapo anamwagiza kitu dogo, hapo angalia hapo, anaitoa simu kwenye box kama hivyo, anaibana nyuma, hapo anamaliza, anarudishia box, anafunga kama hivyo. Angalia dogo yeye kule yuko hangaika na hiyo simu nyingine, angalia anachokifanya, anatia mfukoni kama hivyo. Hapo anaendelea kuzuga na vitu vingine, anamaliza anamwambia weka kabisa kwenye box hii simu. Unaona, kwa maelekezo aliyokuwa ananipa kijana. Na hiyo nyingine na yenyewe tena anampiga Kiswahili hapo, unamuona anampiga Kiswahili na hiyo na yenyewe anamwambia aweke kwenye boksi. Unaona hapo ameshakubaliana kabisa na bei, walikuja wawili, anasema mwenzake yupo anaenda kutoa hela kwamba aje wafanyaje wachukue zote simu mbili. Unaona dogo hapo anapigwa pigwa Kiswahili hapo. Da, aisee, tuwe makini sana na binadamu hatari sana. Unaona hiyo na yenyewe unaona anapiga hivyo hivyo, anatoa kama hivyo, na yenyewe anatia mfukoni kama hivyo unavyomuona. Simu kama hiyo anamaliza sasa, aisee, anamaliza na yenyewe anatia kwenye box kama hivyo, aisee. Alafu anamwambia umo kwenye mfuko humo kulikuwemo na vitu vyake, vilikuwemo juisi tu. Kwa hizo juisi tu akamwambia dogo, akamwambia kwamba bana, hapo inabidi amtunzie hizo, amuhifadhie mifuko, anakuja.